Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillahi taala tumekuja na mada adhimu, mada nzuri kabisa. Mada inasema siri ya ndani ya aya hizi tano, herufi moja imejirudia mara 10. Siri ya ndani ya aya hizi tano, herufi moja imejirejea mara 10. Leo nataka nikupe aya tano ambazo ndani yake pana herufi moja imejirejea mara 10. Hizi aya tano, ndugu yangu Muislamu, nenda kazitumie katika mambo yako yale mazito, jambo lile ambalo kwamba wewe umehangaika sana mpaka imefikia hatua umeshindwa sasa, katika mtihani ambao kwamba wewe umekupata wa maradhi mfano, ama una jambo lako zito ambalo limekushughulisha mno kwa muda mrefu, limefika kipindi sasa mwenyewe umeshindwa kama mwanadamu, nenda katumia hizi aya tano. Wallahi ladhim, na upangilio wake utafanya kwa muda wa siku 40. Bimaana kisomo chake utasoma kwa muda wa siku 40. Nitakutajia utaratibu wake na unasoma kwa mtindo gani. Ni aya tano tu, wala sio nyingi, na shughuli yake ya kusoma umezidi sana, pengine nusu saa kwa siku imetosha, kwa mpangilio na utaratibu ambao nitakayekupa. Yani mfano una kesi mahakamani ni nzito, unaona mwelekeo wake sio mzuri, ama pengine kuna kitu nafuatilia, mfano kuna mtu labda anafuatilia sehemu kazi kupata hapati, ama unasoma masomo lakini kuna vikwazo na ugumu fulani katika masomo yako, basi nenda kapige hizi aya tano. Wallahi lazima utakuja utanipigia simu, shehe wangu, utaniambia, yani kwa kile ambacho unaona kuna hiki kigumu, hiki kimeshindikana, mimi kama mwanadamu hiki nimekishindwa, basi nenda katumie bakora ya aya hizi tano. Wallahi lazim kila kile ambacho unakiona wewe kigumu kitakwenda kwa chepesi biidhnillahi taala. Wallahi lazim, hii ninayokuambia hapa ni mujarab. Nikisema ni mujarab ni kitu ambacho kimefanywa kazi, ni kitu ambacho tumekijaribu na alhamdulillah matunda yake tumeyaona. Mfano wewe mwanamke labda utaka kuolewa, lakini kila barua zikija ndoa haitimii, au mwanamume labda mfano amechumbia, lakini kila sehemu anaenda kuposa, mitihani inakuwa mingi, nenda katumia hizi aya tano. Pengine wewe shida yako ni vibali vya kazi, pengine shida yako labda una biashara zako za madini, mchimbaji, lakini kila ukichimba faida inakuwa haionekani na kupata upate, basi nenda katumia hizi aya tano. Wallahi, katika yale mazito, katika yale magumu uliokuwa nayo, nenda katumia hizi aya tano. Mimi nitakutajia vipande vya aya na nitakutajia zinapatikana wapi, nenda kazitafute mwenyewe. Acha nikupe utaratibu wake kusoma sasa. Hizi aya tano kwa kila siku moja, katika hizo siku 40, kwa kila siku moja utazisoma hizi aya tano, utazisoma ndugu yangu Muislam mara 100. Utazisoma mara ngapi? Mara 100 kwa kila siku moja, mara 100. Na wallahi ladhimu, ni kazi yake ni simple sana, umezidi sana, pengine nusu saa umemaliza. Muda mzuri wa kusoma ni ule muda wa usiku, muda ule wa usiku. Kwa mfano mimi mara nyingi kama nawafanyia watu dua hii, mara nyingi wanaamka kuanzia saa 8 na saa 9, muda kama huo, ili katika theluthi ya mwisho wa usiku unasoma hizi, kisha baada ya hapo unamuomba Mwenyezi Mungu haja yako, unamuomba Mwenyezi Mungu shida zako. Kwa hiyo nenda katumie hizi aya tano biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Sina maana kwamba ukisoma katika muda mwingine hazifai, la, hata muda wote unaweza ukafanya, lakini muda huu nilokupa ni muda ambao kwangu mimi naona ni mzuri zaidi kwenda kusoma katika muda huo. Kwa hiyo ninakuletea hizi aya tano na nitazisoma vipande vipande, nenda kazimalizie, nenda kazichukue mwenyewe. Nimesema unasoma mara 100 kwa pamoja, ni hizi tano ukisoma mara moja na kwa ndio moja, utafanya mara 100. Na wallahi ladhim, kila ukifika mara 10 utakuwa unamwambia Mwenyezi Mungu magumu yako, shida zako, lile ambalo wewe unalihitaji. Ukimaliza aya hizi tano, wallahi nakuapia, narudia tena, ukimaliza hizi aya tano kwa hizo siku 40, pengine kabla siku 40 hazijafika, jambo lako limetimia. Narudia tena, ukisoma hizi aya tano kwa jambo lako, kwa tatizo lako, pengine hizo siku 40 kabla hazijafika, basi jambo lako hilo limetimia. Twende nikakusomee sasa, nikutajie na nitakutajia sehemu gani zinapatikana, alafu utakwenda kuzitafuta wewe mwenyewe biidhnillahi taala. Nimesema kuna herufi moja ambayo imejirudia katika hizi aya tano. Herufi yenyewe iliyojirudia humu ni herufi ile ya qaf, ni herufi ya qaf ndio imejirudia, kila aya moja imejirudia mara 10. Kwa maana kwenye hizi aya tano kuna qafu 50, kuna qafu 50. Twende ukazione sasa. Nitakusomea vipande tu vya aya ili kuokoa muda nisije nikakulia bando lako lingi. Aya mwanzo hii inasema alamtara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyi lahum ab'atha lana malikan nuqatil fi sabilillahi, na kuendelea. Narudia, alamtara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyi lahum ab'atha lana malikan. Hiyo ni aya ya mwanzo, ab'atha lana malika nuqatilu fi sabilillah na kuendelea. Hiyo ni aya inapatikana katika Suratul Bakara aya nambari 244. Hiyo ya kwanza. Ya pili nasema kad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiran wa nahnu aghniya. Hii ni aya 181 inapatikana katika Suratu Al-Imran. Hapa ninakusomea vipande tu, sisomi aya nzima, bi maana wewe mwenyewe ukienda utaikuta huko. Lakini kwa mtu ambaye atakayetaka kuandikiwa hizi aya kwa mpigo, yani kutengenezewa zote hizi tano kwa mpangilio maalum, mimi naweza nikakufanyia kazi hiyo, lakini si bure, inabidi ugharamie, kwa sababu ukitaka ufanyiwe lazima ugharamie. Kama utagharamia, basi nitakutengenezea hizi aya tano, alafu nitakutumia kama ni kwa WhatsApp, kama uko Dar es Salaam usema nitengenezee, nitazichukua mwenyewe, nitakutengenezea uje kuzichukua. Ila kama uko mbali, naweza nikazitengenezea kutengenezea au nikazituma kwa njia ya WhatsApp, utakwenda ku stationery kwenda kunani kuprinti, utakuwa nazo na nitakuandikia kwa lugha mbili, nitakuandikia kwa lugha ya Kiarabu na chini nitakuandikia Kiswahili chake hizi aya tano, lakini itabidi ugharamie, sio bure, maana kuacha kazi kufanya kazi. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu, ndugu yangu Muislamu, hiyo inapatikana katika Suratu Al-Imran aya nambari 181. Ya tatu ni hii, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aidiyakum wa aqimu salata wa atu zaka. Hii ni aya ngapi? Hii ni aya nambari 27 inapatikana katika Suratu Al-Maida. Aya nambari 27 inapatikana katika suratu, hapana, hii ni aya nambari 77 inapatikana katika surati Nisa, katika surati An-Nisa. Hiyo ni aya ya tatu. Aya ya nne inasema wa utlu alaihim naba'un bani adama bilhaqi idh qarraba qurbanan. Narudia, wa utlu alaihim naba'un bani adama bilhaqi idh qarraba qurbanan, na kuendelea. Hii ni aya nambari 27 inapatikana katika suratu Al-Maida. Ya mwisho, aya ya mwisho ni aya ya 16 inasema qul man rabbi samawati wal ardi qulillahu, na kuendelea. Hii ni aya nambari 16 inapatikana katika suratu Radi. Na kusomea mpangilio wa aya sasa. Ya mwanzo inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 244, ya pili inapatikana katika Suratu Imran aya nambari 181, ya tatu Nisa 77, ya nne Maida 25 na ya tano Radi aya nambari 16. Nenda kastumie, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya aya hizo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.